Ripoti kutoka Israel zinasema kuwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anataka kuendeleza operesheni za kijeshi huko Gaza kwa sababu mazungumzo ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka kati ya Israel na Hamas yamekwama. Haya yanajiri huku mamia ya maafisa wa usalama waliostaafu wa Israel wakimwandikia barua Rais wa Marekani Donald Trump wakimtaka kuishinikiza serikali yao kusitisha vita. Barua hiyo ya wazi imetiwa saini ya pamoja na wakuu wa zamani wa huduma za usalama za Mossad na Shin Bet na wakuu watatu wa zamani wa jeshi. Katika barua hiyo, makomanda hao wanasema kuwa Hamas haina tena tishio la kimkakati kwa Israel. Mwanahabari wetu Yolande Knell ana maelezo zaidi kuhusu hisia nchini Israel baada ya habari hizo kwamba Netanyahu anafikiria tena kuongeza operesheni za kijeshi.
Well, Israeli media have been briefed that this is what the Prime Minister is pushing for, to have a decisive victory over Hamas and free the remaining hostages.
Vyombo vya habari vya Israel vimefahamishwa kuwa hili ndilo jambo ambalo waziri mkuu anasisitiza, kuwa na ushahidi thabiti dhidi ya Hamas na kuwaachia uhuru mateka waliosalia.
Now, that is all based on his assumption that Hamas does not want a ceasefire deal.
Haya yote yanatokana na dhana yake kwamba Hamas haitaki makubaliano ya kusitisha mapigano, kwamba mazungumzo haya ambayo yamekuwa yakiendelea nchini Qatar na mjini Cairo katika wiki za hivi karibuni yamefikia pabaya.
These talks that have been going on in Qatar, in Cairo, in recent weeks, have really reached an impasse. And we understand that the Israeli Security Cabinet is going to meet in the coming days to look at options and to vote.
Tunaelewa kuwa baraza la mawaziri la usalama la Israel litakutana katika siku zijazo ili kuangalia kama wanaweza kubadili mambo.
Now, this has already been very inflammatory in Israel.
Hali hii tayari imeibu mjadala mkali Israel.
The Hostage Families Forum has come out quickly saying that it's alarmed by this, that any expansion of military operations in Gaza will endanger the hostages.
Muungano wa familia zilizotekwa umejitokeza haraka na kusema kwamba wameshtushwa na hili na kwamba jaribio lolote la kuendeleza operesheni za kijeshi huko Gaza ni hatari kwa mateka.
And it said specifically,
Wakati huo huo, huko Gaza, wizara ya afya inayoendeshwa na Hamas imesema kuwa watu watano zaidi wamefariki kutokana na utapiamlo katika muda wa saa 24 zilizopita, na hivyo kufanya jumla ya vifo kutokana na ukosefu wa chakula tangu kuanza kwa vita kufikia watu 180 wakiwemo watoto 93. Kama ilivyo kwa mashirika mengi ya habari ya kimataifa, Israel hairuhusu BBC kuripoti kwa uhuru kutoka ndani ya eneo hilo. Lakini Jeremy Bowen ana taarifa ya hivi punde zaidi kutoka Jerusalem inayowasilishwa na Humphrey Mgonja. Tukutahadharishe tu kuwa ripoti hii ina picha za watoto waliodhoofika sana kutokana na utapiamlo.
Ndani ya Gaza, kwenda kuchukua chakula au kujaribu kutafuta chakula kunaweza kukuua.
Ni watoto.
Jeshi la Israeli lilifyatua risasi ili kudhibiti kundi la watu. Unaweza kusikia sauti za timu ya Umoja wa Mataifa iliyochukuliwa video ndani ya gari. Wanasubiria msafara wa Umoja wa Mataifa unaovuka mpaka kuingia kusini mwa Gaza. Kisha waliona malori, lakini bado waliwaambia wavuke upesi sana.
Angalieni kama milango yenu imefungwa kwa namna yoyote ile, na milango ya kiusalama pia.
Ndani ya Gaza, waliokufa kutoka kwenye kundi lingine la watu waliokuwa wamekata tamaa kabisa kaskazini mwa ukanda huo walizikwa. Familia zao zinasema walipigwa risasi na vikosi vya Israeli walipokuwa wakijaribu kupata chakula. Aburami Almasri alisema kuwa mtoto wake wa kiume Wael aliuawa wakati wanajeshi wa Israeli waliporusha kombora kutoka kwenye kifaru. Anasema alienda kufuata chakula, unga na kitu chochote kile kwa sababu hatuna chakula chochote. Kaka yake aliuawa huko nyuma. Kabla ya hapo alijaribu kufanya kitu kama hicho. Watoto ambao tayari wana matatizo ya kiafya ni miongoni mwa watu walio hatarini zaidi. Samar Mata anahitaji chakula kwa ajili ya watoto wake wa kiume, Amir mwenye umri wa miaka 4 na Yusuf mwenye umri wa miaka 6. Watoto wote wawili wana utindio wa ubongo na sasa wanakabiliwa na tatizo la utapiamlo.
قبل الحرب طبعا كان وضعهم الصحي ممتاز،
Kabla ya vita, afya yao ilikuwa nzuri sana. Walikuwa wanapewa chakula maalum, matunda, mboga za majani na vyakula vya maziwa. Nilikuwa nikiwahifadhia supu ya kuku kwenye friji pamoja na biskuti na keki. Sasa vitu hivyo vyote havipatikani tena.
Musab Alidipsi alikuwa na umri wa miaka 14 na mwenye afya njema, lakini pale alipopata jeraha kubwa kichwani kutokana na shambulio la anga la Israeli mwezi Mei ambalo lilimfanya apooze na kuwa na hali ya kuwa na ufahamu kwa asilimia 50 tu, sasa anakabiliwa na tatizo kali la utapiamlo. Mama yake Shahinazi anajaribu kumfariji.
Na kuahidi utapona. Sawa, mtu atatupikia dengu.
Nchini Israeli, wafuasi wa mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas waliziba barabara mjini Tel Aviv.
Uchungu wao umezidi kuwa mkali baada ya video moja iliyoachiwa na Hamas ikimwonyesha Evyatar David anayeonekana akiwa amekonda sana. BBC haionyeshi video zilizotengenezwa chini ya vitisho. Hivi ndivyo ilivyokuwa kabla ya vita.
Hostages kidnapped Gaza.
Babu na bibi wa Daniel Lifshitz walitekwa na Hamas.
We are only one thing.
Bibi yake aliachiwa na mwili wa babu yake ulipatikana.
We need everyone. We need the international and we need everyone in the world to take an action.
Tunahitaji kila mtu duniani kuchukua hatua na kuiomba Hamas kushiriki katika meza ya mazungumzo na waachilie mateka wote bila masharti, wakubali kusitisha mapigano ndani ya Gaza, waendelee kupeleka misaada ya kibinadamu kwa wingi Gaza na kuondoa silaha zao. Ni rahisi kama hivyo kumaliza vita hivi vibaya. Vita hivi vibaya, kwa sababu tunajua hawana muda mwingi.
So you would say that in exchange for all the hostages,
Kwa hiyo unamaanisha kuwa ili mateka wote waweze kuachiwa, hadi kufikia sasa serikali ilitakiwa kuwa imesema sawa, tupeni mateka, tunamaliza vita na kuondoka.
Absolutely.
Ndani ya Gaza, wapiganaji kutoka kwenye familia yenye silaha hulinda baadhi ya mizigo ya misaada kwa malipo ya fedha. Kitendo cha kuwa hawashambuliwi na jeshi la Israeli IDF kinaonyesha wazi kuwa hilo linatekelezwa kwa idhini ya Israeli. Mfumo wa kijamii wa Gaza unaanguka. Pamekuwa sehemu yenye njaa kali, vurugu na kifo.
Ripoti hiyo ya Jeremy Bowen ndio inayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.